Katika wilaya ya Madaba tuna jumla ya vijiji 22. Kati ya hivyo vijiji 22, vijiji 14 tayari vina huduma ya maji safi na salama. Tunaendelea kupigania ili tuhakikishe vijiji vyote 22 vinakuwa na huduma ya maji safi na salama. Kwa maana hiyo sasa tumebakiza vijiji 8 kati ya vile 22. Katika mwaka huu wa fedha pia tumeanza kutekeleza baadhi ya miradi. Kuna vijiji vingine tena viwili vimeanza kutekelezwa, viko kwenye hatua mbalimbali. Sasa kwa wilaya ya Madaba tunaamini kabisa katika wilaya nzima tumefikia katika hatua ya utekelezaji ya asilimia 75.
Azimio ambalo tuliazimia, sababu mtu ameshazoea kulima kwenye vyanzo vya maji, tukimtoa atafanya nini? Tumekuja na zoezi la kufuga nyuki. Najua Ijaisenga ni sehemu ambayo watu wengi wanafuga nyuki hapa. Tumekuja na azimio kwamba tutatoa mizinga ya nyuki kule ambako watu walikuwa wanalima kwenye vyanzo vya maji, wataweka mizinga ya nyuki, watalina asali, watauza.
Maji yana faida sana. Tukikosa maji, kuna uhalifu unaweza ukatokea. Maji yatakuwa yanapatikana mbali, kwa sababu hapa karibu yote wameyakausha kutokana na shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya. Tutii sheria bila shuruti, kwamba tusiingilie vyanzo vya maji.